Tunaanza kumshukuru Mungu kwa hali tunafikia kwa siku ya leo, kila mtu yuko vizuri. Kuzungumzia maandalizi ni kwamba maandalizi ni mazuri, kitazama kwa tumetoka kwenye mechi ya KMC japokuwa haikuwa mechi nzuri. Tumekuja tumepata muda wa kupumzika kidogo na kurudi uwanjani, kwamba tumejaliwa na kujaribu kugusa sehemu zote za timu ili tuone kama tunafanya mechi nzuri mechi ya Mtibwa. Ni tunaelewa kwamba itakuwa ni mechi ya aina tofauti, itakuwa ni mechi ngumu. Tukitazama program za mechi za Mtibwa na Azam inakuwa ni mechi sio nyepesi sana. Na kwa kila mtu anajaribu kutafuta nafasi. Ukitazama na hali yenyewe kwenye msimu huu, hali ya msimamo wenye upo, sisi tuko sehemu ya 12, wenyewe wako chini zaidi, na maana kwa itakuwa ni mechi ngumu ili kila mtu anahitaji kuja juu, na ila na imani kwamba sisi jukumu letu ni kubwa, ni kuhakikisha tunatafuta pointi za kesho ili tuone kama tutasogea juu zaidi.
Sana sana mwalimu, na niwakaribisha wanahabari ndugu zangu kwa ajili ya kuuliza maswali. Karibuni. Yes, karibu sana na sogea hapa ili uweze kusikika vyema.
Asante. Mwalimu, naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media. Maswali mawili. Mmoja, anatamani kufahamu shida nini ndani ya Azam. Tumezoea kuona katika walau nafasi tatu za juu. Sasa hivi nashika nafasi ya 12 katika michezo 6, ni michezo miwili mmeshinda, moja sare, mingine mkipoteza. Nini hasa tatizo? Lakini pia kwa nafasi hizi ambazo nashika hivi sasa mkiwa nafasi ya 12, mnajiona mkiwania ubingwa msimu huu ama ndo tayari mmeshapoteza ndoto hizo katika msimu huu?
Karibu mwalimu kwa majibu.
Asante kwa maswali mawili mazuri. Swali la kwanza ni kwamba niseme tu kama shida kwenye timu hakuna shida, isipokuwa tu kama tunaandaa mechi vizuri kwa kwenda uwanjani na kwa wachezaji na kwa hali sio nzuri. Ni kitu kinatokea kwenye mpira na kwa mtu anaweza kaandaa vizuri kafika uwanjani matokeo yasiwe mazuri. Sasa inakuwa ni kitu chenye hakifurahishi mtu hata mmoja kwenye timu, ila kusema tu kwa kweli shida hakuna, isipokuwa tu ni sisi kutazama tunahitaji kurudi vizuri ili tutafute pointi ili kila mtu awe apate furaha. Sasa swali la pili ni kwamba tuko nafasi ya 12 kweli, ukitazama kwenye ligi inakwenda, tunakwenda kwenye raundi ya 7, inakuwa naweza kuzungumza kama bado safari bado ndefu. Swali la kusema kupigania ubingwa siwezi kusema kama tumetoka kwenye orodha, nasema hapana, bado tupo. Na imani kwamba kitu kikubwa tu kwa sisi ni kwamba ni kuandaa mechi zetu zinabaki vizuri, ili na imani kwamba tukiziandaa vizuri mambo yatakuwa mazuri kwa mbele.